Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii video ya Zuchu bwana alipokimbia kweli kweli uwanjani siku ya jana. Watu wanamsifu kwamba Zuchu licha ya kukimbia hivyo, lakini bado alikuwa bado pia na pumzi ya kuendelea kuimba, kitu ambacho kinaonyesha kwamba Zuchu yale mazoezi ambayo anayafanya basi yanaingia na yana umuhimu katika kazi yake, kwa sababu hapo laiti kama angelikuwa hana pumzi basi angelifika na hema kweli kweli na akashindwa hata kuimba, lakini kwa sababu alikuwa na pumzi basi imekuwa ni rahisi kwake kuendelea kuimba, na hiyo yote ni kwa sababu ya yale mazoezi ambayo anayafanya. Sasa baada ya hii video bwana kuwa imepostiwa na Good People Gang, maoni ya watu ni mengi. Kama huyu hapa anasema nasemaje huyo? Huyu hapa akaja akasema kwamba ila bodyguard wana kazi sana aisee. Ikitokea mtu akawehuka na wao watoke mbio. Huyu akaja akasema pia kwamba ila Zuchu kwa sababu kwamba hizo mbio ni za mtu aliyefumaniwa. Huyu akaja akasema pia kwamba go go my girl. Huyu akasema pia kwamba kumbe kuna sheria za kuwa bouncer. Kwanza uwe na kwanza uwe na bosi mwepesi. Anasema kwamba si kwa kumvusha mtu, kwamba si kwa kumvusha Zuchu kwenye vyuma ise. Huyu akaja akasema kwamba dada Zuchu ni nini kuwakimbiza hao mabodyguard hivyo jamani. Akasema kwamba bodyguard tajiri anakushinda mbio, andika barua ya kuacha kazi ndani ya masaa 28. Huyu akaja akasema, nasemaje huyo? Huyu akasema kwamba ila Zuchu, I'm from Kenya. We love you Zuchu, our girl. And we support you. Akasema kwamba wafundishe kunyamaza my Zuchu. Huyu akaja akasema demu wa mtu huyu, akacheka kwa sababu kwamba huyo binti ni bingwa sana ise. Anajua kumiliki jukwaa. Huyu akasema kwamba umeua sana my daughter na bado dunia ni yako. Huyu akasema kwamba kumbe alivua viatu. Huyu akasema kwamba da, huyu dada bwana anajikubali sana na ndio maana mimi namkubali. Huyu akasema kwamba this girl is a star. Huyu akasema pia kwamba wimbo bora sana wa kuchezeka, sio minyimbo mingine ya wanaume haielezeki na kwenda kulima hawataki, wamo tu. Huyu akaja akasema na si kwa mbio hizo aisee, kwa sababu kwamba she performed. Kwa sababu kwamba mimi Zuchu bwana nakupenda sana kipenzi changu. Kwa sababu kwamba when you love what you do for a living, anasema work is always funny. Go my girl. Side note, the outfit is fire. Kwa sababu kwamba huyu bodyguard bwana leo kajuta kuila pesa ya jasho. Huyu akaja akasema kwamba kuila pesa kwa jasho. Akasema kwamba Simba jike woyo. Kwa sababu kwamba na alikuwa na vibe hatari. Akasema pia kwamba pale walipomrusha si wangemfungulia tu kale kageti jamani. Eti Zuchu walivomrusha, yes, wangemfungulia tu geti. Yeye akasema pia kwamba I'm from Nigeria and I love you so much Zuchu. Yeye akaja akasema kwamba kabebwa kwa sababu kwamba sio kwa mbio hiyo aisee. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba ndio sijutui kukupenda. Akasema kwamba da Zuchu anakimbia na still yako na pumzi ya kuimba. Huyu akaja akasema kwamba bodyguard akawa kwamba ma bodyguard wakawa body spray. Akasema kwamba the dancers had to run to the music. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema may God bless you more and more Zuchu. Anasema kwamba you are a queen of the people and we love you so much. Huyu akasema pia kwamba safi sana my Zuchu. Huyu akasema pia kwamba challenge hiyo wasanii muige. Huyu akaja akasema afu mbio sasa kwa sababu kwamba Zuchu kwa nini sasa? Huyu akasema pia kwamba ana vibe sana huyu Zuchu. Huyu akasema kwamba noma sana bodyguard si ana enjoy. Huyu akaja akasema pia kwamba mashallah afike mbali na ndoto zake zitimie.
Zuchu wetu. Huyu akasema pia kwamba people miss Zuchu, that why our queen is running. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema Zuchu ni mmoja tu na ametisha sana. Akasema pia kwamba hakuna kama yeye, the real queen, super proud of you Zuchu. Akasema kwamba I'm from Nigeria following good people gang of Tanzania. Huyu akaja akasema kwamba ndio maana nampenda Zuchu. Akasema kwamba ila Zuchu, kwa sababu kwamba Zuchu jamani, akaamua kukimbia kama askari. Akasema kwamba madansa wafukuzwe kazi, haiwezekani wachelewe hivyo kumfuata boss. Huyu akaja akasema kwamba hiyo sio mbio, bodyguard mwenyewe kabeba kama kwamba hiyo sio mbio. Bodyguard kabeba kama karatasi. Huyu akaja akasema Zuchu, mama uko na kwamba uko na mikogo. Huyu akasema kwamba mabodyguard wa Zuchu wanapata mshahara wao kwa shida, sio kwa hizo mbio. Maskini we kina Shorei, iliwachukua kama dakika 30 kufika Zuchu aliko. Akasema pia kwamba ila Zuchu kuweza sana mdogo wangu. Mpaka hapo Mama Samia akashashinda kwa kishindo asilimia 99.9 kura zake. Ukisikia yupo serious na kazi yake ndo hivi. Kanajua sana hakaka binti, hatari sana.
Sisi nini?